Mheshimiwa Waziri alipowasilisha bajeti yake, katika maelezo yake hapa ameeleza kwamba zao hili sasa hivi linapungua. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri katika maeneo haya wamesema kwamba wana uhamasishaji wa wakulima wa zao la karafuu ili kuona kwamba zao hili bado linaendelea kubakia na kuwa ni zao letu la taifa na mapato bado yaendelee kuwepo katika nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa hapa pia amesema kwamba zao hili linashuka, wakati mwingine inapelekea kiangazi kirefu, lakini wakati mwingine anasema au kasema kwamba mvua zinakuwa nyingi sana. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mie naomba nimshauri Mheshimiwa Waziri, kwa kuwa tumeshaona kwamba kuna mabadiliko ya hali ya nchi katika ugawanaji wa mbegu za miche hii ya mikarafuu, naomba sasa waweke utaratibu wa kuwahi mapema kidogo pale mvua tu zinapoanza, kabla ya mvua kuwa nyingi, kwa sababu mijiti hii ni migumu kuota kwake. Wakati wa kiangazi kikiwa kikubwa inakuwa ni kuna ugumu wa kuota kwake, lakini hata mvua zinapokuwa nyingi sana pia kuna ugumu wa kuota kwake. Kwa hiyo naomba nimuombe Mheshimiwa Waziri walisimamie hili wakati wanagawa miche hii, wawahi mapema pale mvua zinapoanza, ili wakati mvua zinapokuwa kubwa iwe tayari miche ile imeshashika na imeshaanza kuota, ili mvua zinapozidi inahimili na kukua, ili tuone kwamba bado zao hili halipotei na kupoteza uhalisia wa zao hili na kukosa mapato kwa serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia naomba nije katika uzalishaji wa zao la mpunga katika ugawaji wa mbegu za mpunga. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri pia na hapa kaelezea jinsi ambavyo ugawaji wa mbegu, lakini jinsi ambavyo wanazalisha mpunga katika maeneo mbalimbali ya wakulima wetu ambao wanagawa mbegu hizi. Naomba nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri. Mara nyingi amekuwa akitoa kipaumbele kwa wakulima wetu, hasa kwa kule jimbo la Micheweni ambalo ndilo jimbo lake ambalo lina wananchi wake wanaompigia kura. Amekuwa akiwaboresha sana wananchi wale, kuwapa vitendea kazi, lakini na ugawaji wa mbegu, wanapata mbegu kwa wakati na wanalima. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nimuombe sana Mheshimiwa Waziri, nawapongeza sana mabwana shamba kupitia mabwana shamba wake wakesha kugawa mbegu hizi. Nimuombe sana Mheshimiwa Waziri, basi mabwana shamba waende kuangalia maendeleo ya wakulima wale. Tumeona wakati mwingine mbegu zinatolewa, lakini utakutia mashamba mengi mipunga inakufa. Sasa sijui ni kwa sababu gani mipunga inakuwa inakufa, pamoja na sababu alizozielezea, lakini nimuombe sana Mheshimiwa Waziri, kwa kuwa wakulima wetu na wengi ni wakina mama wakulima wa mpunga. Kwa hiyo wanawake wanapata shida sana na hili, wanatarajia kwamba baada ya kilimo hichi wanahangaika ili angalau ukifika wakati wa mavuno wapate chakula na watoto. Kwa hiyo nimuombe sana Mheshimiwa Waziri, kwa kuwa wanawake wanajitoa na hili alisimamie sana kupitia mabwana shamba wake, wapite sasa waone hali ya mpunga ule unakuwaje, lakini na kwa wale mashamba ambayo kwa baadhi ya wananchi ambao mpunga ule unakuwa unakufa, tujue ni sababu gani na tuone wanawasaidiaje wananchi hawa. Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa naomba niende katika maeneo ya machinjio. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri katika hotuba yake au katika ripoti hii ameelezea jinsi ya machinjio ambayo yapo na sasa hivi wanayaboresha au wanataka kuboresha baadhi ya machinjio. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, na kule Micheweni kuna chinjio kule, lakini sioni ule utendaji wake wa kazi. Tulizoea mara nyingi sana linatumika kwa wakati wa sikukuu, na sasa hivi tunatarajia kuna Eid al-Adha mbele yetu na machinjio haya yatatumika. Na wao sasa hivi wamekuwa wakitoa matangazo maeneo ambayo ng'ombe au mbuzi wanatakiwa wateremshwe au washushwe pale. Nadhani kwamba wale wananchi ambao wanakwenda kuchukua wanyama wale kwa ajili ya kuchinja waende katika maeneo yale. Lakini nimuombe Mheshimiwa Waziri kwamba ni kweli kuna maeneo ya machinjio, lakini kuna maeneo ambayo wananchi wanatakiwa wateremshwe ng'ombe wale. Sasa angalie wakati mwingine masafa ya wanakotoka wananchi wetu kuchukua ng'ombe wale. Sasa hivi bei za nyama imepanda. Kabla sikukuu nyama haipungui 16,000 na ikifika sikukuu inakuwa kilo moja 17,000. Sasa hili linapelekea wakati mwingine na usafirishaji wa hawa ng'ombe na mbuzi. Kwa mfano, pamoja na kuwa kwamba wanatakiwa wateremshe katika maeneo husika pengine na bandari zilizo rasmi, lakini waangalie na hili. Kwa mfano, ng'ombe kwa upande wa kaskazini wanaambiwa washushwe bandari ya Wete, lakini inawezekana kuna wananchi ambao wanatoka Kiumbuyuni wanakwenda kuchukua ng'ombe wale Wete na kuwapeleka Kiumbuyuni. Kwa hiyo wafanyabiashara wanaangalia ile gharama yao, na ndio maana wanaoumia ni wananchi wa chini. Kwa hiyo wao lazima watapandisha bei. Lengo ni kuwasaidia wananchi wetu wa chini. Kwa hiyo nimwombe Mheshimiwa Waziri hili, kupitia hili tuangalie yale maeneo. Kwa mfano, Shumba ya mjini kuna bandari ambayo imesharasimishwa na imo katika ujenzi, haijakamilika, lakini kwa kuwa tunatambua kwamba bandari hile sasa hivi itakuwa ipo rasmi, nimuombe Mheshimiwa Waziri basi kwa upande ule wa kaskazini, kwa mfano, kuna wananchi wetu kule wanaochukua ng'ombe, mbuzi pengine kutoka Tanga, wengine wanachukua kutoka Kenya. Basi wawaambie wafanyakazi wao waende kule, kama kuna mambo ambayo yanatakiwa, kama ni mapato, lakini ni uchunguzi wa wanyama juu ya afya zao kwa kuondosha yale madhara ambayo yatawapata wananchi kupitia ng'ombe wale. Basi wapo wafanyakazi wao ambao wako wizarani wanatokea Chake Chake na kwingineko, waende kule kuwaepushia usumbufu wananchi wetu, ili hiki kitoweo cha nyama kipungue bei, angalau ukifika siku ile ya sikukuu kila mwananchi aweze kufarijika. Tunaambiwa kwamba ikifika siku ile tuwasaidie ambao hawana uwezo, lakini ikiwa nyama hii itaendelea kuwa ghali, utashindwa kumsaidia. Kama utamsaidia, unaweza kumsaidia mtu mmoja au wawili. Kuna watu hawana uwezo. Kwa hiyo tutumie fursa hii kupitia wafanyakazi wake. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumewaona baadhi ya wafanyakazi wake wanatoka Chake Chake wanakuja katika vibanda ambavyo au hoteli tunaita, wanaochinja mbuzi, na kule wanakuja kukusanya mapato kupitia maeneo yale yanayochinjwa mbuzi. Kwa hiyo na hili niombe sana kutumia wafanyakazi hawa, litumike hili basi, wasije tu mle kwenye vibanda. Siku ikifika ng'ombe hawa watoke waende kule bandarini, kama ambavyo nimesema, waangalie ng'ombe wale, then baadaye tuone kwamba wananchi wanafarijika na hili kuepusha bei ghali ya kitoweo hichi. Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa naomba niende kwa wajasiriamali hasa wakulima wa mboga. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri nao ameelezea hapa jinsi ya utafutaji wa masoko ya wakulima wetu au uzalishaji wa mazao ya chakula na kadhalika. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa hivi wananchi wetu wamehamasika juu ya ukulima wa mboga mboga, Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, ukienda katika masoko mengi hapa Zanzibar, sio Pemba tu, mpaka hapa Unguja unapokwenda masokoni unazikuta mboga zimekaa mpaka zimeregea, hazina wateja. Kwa hiyo wananchi wetu au nyanya, wananchi wetu na mboga haistahamili. Ikifika siku ya pili hata ukiingiza kwenye maji inatoka majani moja moja, huwezi kumuuzia tena mtu mwingine. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nimuombe Mheshimiwa Waziri na mshauri sana hili waendelee kulisimamia hili, kwa kuwa wazalishaji wengi wamejitokeza na wao bado wanaendelea kushajiisha juu ya ukulima wa mboga mboga lakini na chakula. Kwa hiyo tuliangalie hili, watafute masoko ya uhakika ili wakulima wetu wa mboga mboga, ukizingatia wengi wanaojishughulisha, kuna vikundi vya ushirika, wengi wanaojishughulisha na ukulima huu ni wakina mama. Kwa hiyo nimwombe sana Mheshimiwa Waziri walifanyie kazi hili, tuone kwamba wananchi wetu bado wanaendelea kupata kipato na kuendeleza familia zao kupitia ukulima huu wa mboga mboga. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, niende katika maeneo ya misitu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kule kaskazini Pemba tuna msitu wa Ngezi. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, msitu ule inaonekana kwamba sasa hivi mna miti inakatwa kwa nguvu sana. Kwa hiyo na wao watu wa kilimo ni masuhuli wa kuhifadhi msitu huu. Lakini jukumu la kuhifadhi msitu ule, niseme tu kwamba si serikali peke yake, sote tuna jukumu la kuhifadhi msitu ule, sote kwa jumla pamoja na wananchi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, msitu ule sasa hivi ukiingia ndani unapoteza uhalisia wake. Kwa hiyo nimuombe Mheshimiwa Waziri, kuna baadhi ya miti ambayo ni adimu inaanza kupotea katika msitu ule. Nimuombe sana, kuna wafanyakazi wake katika sekta ya misitu waende katika msitu ule, wawe wanakagua mara kwa mara kuona kwamba bado msitu ule unaendelea kubakia uhalisia wake, lakini uendelee kutunza uhalisia wake na tuone kwamba tunaendelea na msitu ule kuonekana na kujulikana kitaifa na kimataifa, kwa sababu sehemu ya msitu ule ni sehemu ya utalii. Watalii wanatoka wanakuja kule kuangalia baadhi ya miti. Sasa miti ile kuna ndege. Sasa miti ile ikiendelea kupotea na ndege wale wakiangalia wakiendelea kupotea, utaondosha uhalisia wa msitu ule na haiba yake. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana kwa niaba ya wanawake wa mkoa wa Kaskazini Pemba, naunga mkono hoja hii 100%, lakini pia naomba niwapongeze sana Mheshimiwa Makamo wa Pili wa Zanzibar wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, lakini Mheshimiwa Rais wa Zanzibar ambaye ameiboresha sana sekta ya kilimo kwa kuleta vifaa mbalimbali, kuona tu wananchi bado wanaendelea kupata manufaa na serikali hii. Naunga mkono hoja hii 100%. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante.